Mimi najua kabisa wanamkatili kwa sababu Simba wamechukia kwamba kwa nini saa nyingine labda walipigwa tano. Na tano Manula wakati kutoka kuumia ilikuwa nataka apatiwe friend match kwanza zamana tatu. Hasa ile friend match hajapata zilikuwa tough. Kuja kumpa timu ya Silani, mwa yuko kileleni, anaamba angani, mara Tanzania bara, kesho yuko Kisumu. Kipumzika kidogo, yuko pembeni, itakuwa haipendezi kwa sababu unyama unyamani, lakini nilivyosikia Simba isiyo kwa Manula, ile unyama unyamani Simba kumfanyia Yanga ndio inapendeza, lakini sio unyama unyamani kufanya Manula. Mimi ndio kwa sijisikii vizuri.
Ulishawahi kukaga na Manula?
Kwa makipa huyo Kindoki unajua kuja mikononi mwangu mimi. Fikia mpaka mechi ya Yanga na Simba sikumpanga. Na alikuwepo pale. Kwa sababu gani? Makosa hayo yashafanywa na TFF. Wenzetu Misri, kipa wa kigeni haruhusiwi kuingia ndani ya nchi yao. Wenzetu wale. Sisi hapa tukuweka kikomo. Yaani sisi tunachukua wachezaji wa ndani ile mijini. Sasa mimi hapa nilikuwa nawafuata nyuma yao mimi Kibwengo.
Ile mijini mikubwa ya Kibwengo.
Mimi Kibwengo. Ilikuwa tutaka kumnyonya mtu damu, hatumwangalii mtu usoni. Sasa kipa Tanzania utakuwa wadaki kwa sababu gani? Makipa nje ishakuwa wengi sasa hivi. Sasa hiyo tunapoteza makipa yetu. Mechi kubwa kubwa tutacheza vipi? Na makipa yetu wapate nini mechi kama zile?
Wanasema washindanie namba, lakini imani inaonekana kama hawaaminiki tena.
Kikao TFF waweke kikao kuamua mawili, makipa wa kigeni wasiingie. Misri ndio wamefanya hivyo.
Bwana, wakikuuliza kwamba kuna kitu gani cha ziada kwenye dunia, waambie mwenye ziada ni wewe ambaye upo duniani. Maanake bila wewe inawezekana dunia isingekuwa imekamilika, au sio? Yeah, jikatie upande mwenyewe kwamba wewe ni mtu muhimu kuliko muhimu wenyewe ambao upo duniani. Mimi naitwa Lugano Israel, niko hapa kuhakikisha kwamba nakupa story zaidi ambazo kwa namna moja ama nyingine ulikuwa huzifahamu. Niko na golikipa wa zamani wa timu ya taifa Tanzania, lakini golikipa wa Young Africans anaitwa Juma Pondamali Mensah, mmoja kati ya magolikipa ambao wametupa mafanikio makubwa, wako na historia kubwa kama taifa. Utakuwa unakumbuka kwenye kufuzu kucheza ilikuwa inaitwa
Taifa huru.
Mataifa Huru ya Afrika ambayo sasa hivi tunaita AFCON, yalifanyika pale Zambia. Huyu ndo alikuwa kwenye milingoti mitatu, alifanya maajabu yake, ana historia yake ambayo tutaenda kuizungumza. Nimemtafuta hapa, tuna mengi ya kuzungumza kwenye kazi hii ya mpira wa miguu, lakini kwenye kitengo cha golikipa kina story pia nyingi sana. Heshima yako Pondamali.
Bwana, asante, nashukuru sana.
E bwana, hii ni Like Media, lakini nikwambie tu kabisa cha kufanya. Inawezekana unatumia unapenda sana kula ugali, sawa eh? Mimi nikwambie kama unapenda kula ugali basi kuna unga wa Dona wa Uhuru Dona Sembe, lakini pia kuna Uhuru Super Sembe. Ni ugali safi kabisa ambao utakufanya ukajisikia fresh, ukajua maana ya ladha nzima ya kitu kinaitwa ugali na maziwa pale, nyama choma fresh kabisa. Basi tumia chapa hiyo, Uhuru Super Sembe au Uhuru Super Dona. Mimi naitwa Lugano Israel na niko hapa kuzungumza na kocha mchezaji wa zamani kufahamu mengi. Kocha, kisho nileta kwako kwanza ni kikubwa sana ambacho ni kuhusiana na golikipa Aishi Manula ambaye ni golikipa wa Simba. Wewe ni golikipa ambaye una heshima zako Tanzania. Ni golikipa ambaye sasa hivi yuko kwenye misukosuko ya Simba. Bila shaka utakuwa umesikia hiyo.
Nimesikia kwa sababu nimeona katika siku anatangaza wachezaji wapya wa Simba na wale wa zamani wa Simba, basi katika wale magolikipa wanne yeye angekuwa golikipa wa tano, sikumuona kutokea pale na wala hakuitwa jina lake. Mimi nikaona hapa kuna missing imetokea katika klabu labda na yeye. Sasa katika missing yenyewe ni kwamba kwa nini asiitwe, na kama hakuitwa kwa nini basi asitolewe kwa mkopo kwenda sehemu nyingine? Maana kama vile hakuitwa ina maana hayumo katika listi yao. Huwezi kumwacha goalkeeper namna ile kisha timu ya taifa Tanzania ana sifa zake, alafu umtupe tu namna ile kama vile unamtupa kwenye jalala. Hii kilichofanyika sio sahihi. Kwa sababu gani? Nilikuwa nataka usahihi, yule angemwambia sikiliza, tunakutoa kwa mkopo kama bado ana mkataba wa mwaka mmoja mbele, wangemtoa kwa mkopo klabu nyingine yote, klabu zingemchukua au sengine hata kumuuza, wangemnunua, lakini kumwacha vile wakati huku hujamlilizi, ina maana kwamba hatatumika katika ligi inayokuja mwakani. Atakaaje katika maisha yale? Hata kama utakuwa unamlipa mshahara, Unajua mshahara peke yake hautoshi. Waga wachezaji bila mshahara, zile posho zile ndogo ndogo ndio waga zinakizi mahitaji madogo madogo ya binadamu. Mshahara unakufikiria wewe saa nyingine uweze kujenga nyumba au kununua chombo chochote cha moto, lakini yale mambo madogo madogo ndio unaweza saa nyingine kutafuta mambo ya kula kula na nini na kujenga maisha yako. Watoto kama wanasoma shule wafanyaje, hivi posho vidogo vidogo vinasaidia. Kumuona tu hayumo katika listi ile, mimi nikaona kabisa hapa kuna misunderstanding. Unaona? Kwa hivyo hicho kitu hicho, yani kitu kisichoeleweka kimefanyika, kwa sababu haiwezekani mumwache mtu bila kusema tatizo lake. Vinginevyo mawili tu yanafanyika, mnamtoa kwa mkopo au mnamuuza, ndio kwa sahihi. Lakini sio kama vile kwenye listi ile hayumo alafu useme bwana huyu naye bado tuko naye. Ina maana kwamba atapokuwa mnapocheza atakuwa hamumtumii, ina maana mnamuua kipaji chake.
Kwa hiyo maana yake wanamuua Simba Aishi Manula.
Yule pale yule wanamuua ile kimya kimya, yani kwamba wanamsaga kimya kimya ile watu wote wasijue. Katika mpira vitu kama hivyo havipo. Mtu mna mkataba naye kwa sababu bado ana mkataba, mimi naelewa. Kwa sababu bahati nzuri hata Manula mwenyewe mimi nakutana naye, naongea naye. Makipa wote hata huyo Alisali mimi naongea naye. Kwa sababu wote wakikutana na mimi wanajua hili ndio jini la makipa Tanzania. Kwa sababu majini wenzangu walikuwa tunanyonya damu pamoja, alikuwa Mambo Sasa na Maazi. Umeona hiyo mijini mikubwa hiyo?
Yeah.
Sasa mimi ndio tulikuwa ile ndio Tanzania tuliipandisha kwenda Africa Cup of Nations Lagos Nigeria. Mijini ile na mimi tukatoka kwenye milingoti, basi watu wanajua kabisa leo umekaa binadamu, hawa sio wa kawaida. Maana shuti na mkono mmoja linadakwa, uona. Mambo Sasa akafikisha Simba katika nusu finali mwaka 74.
Ndio.
Unaona Mela ile kubwa. Nadhani watu wanakumbuka. Maazi ndio
Timu ya Misri hiyo.
walishika dabu yao wale Misri wale. Walishambulia wanavyojua, wakachukua gloves wakazikojolea na wakazichana, kigoli aliingia.
Acha bwana.
Mpaka wakatafutana matuta, lakini ngoma kawaida hamna. Alafu Maazi ndio kipa pekee alikuwa katika kombaini ya Afrika, yeye na Dilunga. Dilunga alikuwa mchezaji wa Yanga. Sasa kucheza kwanza kombaini ya Afrika, hebu fikiria. Tanzania sasa hivi tuna nani anakuwa yuko kwenye kombaini ya Afrika? Ina maana kama hatuna ile mijini. Sasa mimi hapa nilikuwa nawafuata nyuma yao Miki Bwengo.
Ile mijini mikubwa ya Kibwengo.
Miki Bwengo. Ilikuwa tukitaka kumnyonya mtu damu, hatumwangalii mtu usoni. Hasa lakini kwa hicho kilichotokea, mbona wanataja majina yote makipa wako wanne? Manula wa watano, kwa nini atajwe hapo? Na kama alikuwa ana mkataba hatakiwi, kwa nini asitolewe kwa mkopo? Au kama watolewe kwa mkopo, basi kwa nini wasimuuze kabisa? Kumweka vile ni maana anakuwa hana soko, kwamba hawezi kwenda timu yoyote na hawezi kufanya mipango ya timu yoyote bila klabu kukubali. Sasa unajua matakwa yote mpaka klabu kwanza ikikubali ndio naye anafanikiwa. Mimi nimeona hichi kitu kwangu cha kinyume. Sija kukiona kwamba mtu mnasema bado wa kwenu akete idadi ya watu wanne yeye hayumo. Sasa naona kama unataka kumtoa mkopo mtoe, kama kumuuza muuze, lakini sio hivi kimya kimya. Hivi tutampoteza.
Kwa hiyo tafsiri yako ni kwamba Simba wanamkomoa Manula, sio kitu ambacho anafanya vizuri. Maana yake unaweza kusema ukatili au ni uwaji kabisa wa vipaji.
Mimi najua kabisa wanamkatili kwa sababu Simba wamechukia kwamba kwa nini saa nyingine labda walipigwa tano. Na tano walifungana mwaka 68. Fikiria mpaka kuja miaka hii wameona inatokea tokea wapi hii. Lakini mimi najua kabisa kitu gani Manula kilikuwa kimemkosti. Manula wakati alitoka kuumia ilikuwa nataka apatiwe friend match kwanza zamana tatu. Hasa ile friend match hajapata zilikuwa tough. Kuja kumpa mechi kama Simba na Yanga kusema eti uzoefu. Uzoefu kwenye mpira uchezi. Unaona, inaocheza hizi trial. Unapofanya trial nyingi ndio zinakupa confidence kujijua kwamba ile kiwango changu mimi kiko wapi. Lakini sio mienzi zangu, hata mimi hapo na mara hapa sina enzi. Lakini sasa hivi kuja kuniweka golini siwezi kama enzi zile. Lakini nikitrain hata hivi nilipo nikitrain muda wa miezi mitatu, usifikiri utanifunga kijinga jinga.
Unaruka ile miruko ya nyani kabisa.
Nakwambia hivi, miwe soko mtu, acha unyani, nyani si mdogo. Soko mtu lile legenda eka lile. Linatembea peke yake ndio mie. Nikifanya mazoezi miezi mitatu kwa sababu niwafanyia kama watu hawakumbuki. Leaders ilikuwa pale bima ya afya.
Ndio.
Basi bima ya afya mimi nilidaka pale. Nilipewa zawadi ya kikombe na mtu yote akitaka kikombe kiko nyumbani naweza kumletea na jezi moja. Nilipewa zawadi. Viongozi hawa kina Karia walikuwepo, Tenga alikuwepo, walikuwa wanacheka tu baki ule mpira mimi nafanya kupaka rangi, sio na udaka, na upaka rangi.
Unakumbushia enzi zako sasa.
Enzi zangu nakumbusha enzi zile za ukibwengo na ujini ule. Sasa sio sana, lakini mazoezi sio kila siku nafanya. Mimi hapa niko kocha wa makipa na kituo changu hapa Garden. Kwa hivyo umeona pale Garden kila siku makipa akikosea nafundisha mwenyewe.
Naonesha mwenyewe kipa adakaje. Sasa kwamba sio kama nimekwisha ile kabisa, mazoezi nafanya.
Sasa wewe umekuwa mwalimu sasa.
Nimekuwa sasa hivi mwalimu, na isitoshe nafasi ile ipata kuiongelea, sio mwalimu tu, mimi mwanamuziki, document Blela mimi nayo na ile BASATA nazo. Kwa hiyo mambo ya muziki mimi niko kama balaa, kuna vitu vingi vinaandaliwa. Mwana FA ndo kaniambia shughulisha hizo document nayo Blela nayo ya BASATA. Kwa hivyo sasa hivi ukiliona jukwani wasishangae. Mimi kata viuno paka mwenyewe kasingiziwa.
Eh bwana, umemsikia huyu, kumbe ni mwanamuziki sawa, ni golikipa. Kumbuka ni golikipa mwenye heshima Tanzania na Afrika, kwa sababu kama umepeleka timu AFCON maana yake una heshima wewe, unakumbukwa. Lakini pia huyu ni mwanamuziki. Unaimba muziki wa aina gani?
Mimi niko katika singeli, na katika masingeli hayo nilimtaga rafiki yangu mmoja anaitwa Msaga Sumu. Yali sababu mwanamume mashine. Nadhani ngoma hiyo watu walisikia sana. Mimi nikaja nikasema mwanamke heshima. Kabla mwanamke mama mzazi anafanya nyingi kazi, wewe bazazi kazi yake uziwezi. Anakuwa na mimba tumboni ndio yaona ndio nusu chizi. Kwa kabili yawezi, mwanamke heshima wewe.
Mwanamke heshima.
Mwanamke heshima wakakubali. Alafu wale sio kabla tukatoka na Mama Samia. Ngoma Samia, asante Mama Samia, mipango nimejaliwa. Sasa nakwambia msikitini, kanisani pia. Nisimalize utamu kwa sababu bado kuna ambao unataka kunioji, nioji kwanza mambo yako.
Hapo naona kama umemtaja rais, umemtaja makamu, umemtaja na waziri mkuu.
Ndio. Yo, asante Mama Samia, mipango ni majaliwa, sisi wote tunakuombea, msikitini kanisani pia, maliza pale ulipobakia. Tanzania inazizima katika hili bara zima, inakupa hongera, hongera kubwa sana kwa jinsi unavyopambana, wananchi wanakuamini, wa mjini na vijijini, na misha vichwa chini, wakusikiza kwa makini. Mama anasema nini? Mama anasema ukinizingua nitakuzingua. Wewe kijana, tutazinguana. Mama alisema namna hiyo.
Ukizingua tutazinguana.
Tutazinguana.
Bwana, wakati tunazungumza hayo, maana yake hapo namzungumzia Fido pamoja na Sammy Love kwenye show ya Genge pale, itabidi wakutafute. Hii kubwa sana hii kubwa sio kidogo.
Na mimi nataka kuambia kitu kimoja. Fido ananijua, naona ajabu siku hizi kanipotezea sana, mwambia Fido.
Hawezi kupotezea, mwadilifu sana wewe.
Mimi sasa hivi nayo Blela ile kwamba nimefungua kampuni yangu Pondamali Music Entertainment, na vile vile ninalo kibali kutoka BASATA. Kwenye shughuli zenu sasa za EFM, niiteni, sio ngoma hiyo.
Wewe tena mtu mzito kabisa.
Kwanza nayo ngoma mpaka wa albino. Sasa hivi wanasema nakabwa kabwa ovyo. Basi huko Pondamali wabembeleze, albino wanalia, nataka kuwahadisia, mimi bado naumia. Nataka kuwa
Sawa, hiyo tutaitafutia muda wake, tutaitafutia muda wake. Lakini Pondamali wewe, Juma Pondamali, wewe ni kocha wa magolikipa na una heshima kubwa Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafundisha watu ambao wanaenda kupotea.
Ndio.
Kizazi cha magolikipa Tanzania kinaenda kupotea kwa sababu ya mazingira ambayo yanaonekana. Wewe kwa upande wako hujaona hayo?
Ndio maana katika kuona kwangu nimefungua, nawaambia Watanzania wote wajue, nimefungua kituo cha makipa kiko garden hapa Kinondoni. Hapa kichi kina makipa wazoefu wengi. Akina DA Makonga alikuwa sasa sana timu ya Ndanda na anadakia timu iliyochukua kombe mara mbili la Ndondo Cup. Oe, DA Makonga watoto wanamjua. Yuko Kasilasi kadeka paka Coast, kenda kuchapa paka Burundi. Wako makipa pale wako 30. Ile mazoezini ukija sasa hivi, sababu kuna dadia wengi tumeshaanza kugusa kwa mkono wa kulia huko, kwa mguu wa kushoto kupiga mstari. Chumba kimoja, kwa hiyo unapata vyumba vinne hapo golini. Adui anapokuja kutoka katika D, akitoka pande unajua mimi nakaa chumba namba 2. Akiingia kati nimekanyaga vyumba vyote viwili. Akija huku chumba namba 2. Kipa hawezi kudaka chumba namba 1. Huku una vyumba vitatu utafungwa. Alafu kuna hesabu kutoka hapa kwenye goli kwenda mbele. Unampunguzia adui goli alione dogo. Sasa hapa idea kwanza. Sio kutupana tupana twende idea. Goli kipa afanyeje na asimame vipi? Ukisema miguu flat goli moja ushafungwa. Ukisema vidole unaita on your toes. Ukisema vidole basi unapata spring kutoka pale ya kwenda kuruka.
Ya kuweza kuruka.
Sasa usome vidole kama unaliaza. Kwa hivyo mimi nakwenda kuwapa idea kwanza, sio kuwatupa tupa tu. Mimi ni kipa mmoja mkubwa najiamini na document, akitaka mtu flash nayo, CD nazo, vitabu vile navyo vya FIFA vikubwa. Kwa hivyo nampa mtu material, sio udakaji wangu mimi wa zamani, material ya kisasa. Ila tu kiingilio hakuna mtelemko na hela.
Yani sio bure.
Kituo kile.
Mzigo ulete.
Kituo kwa sababu kituo kile nimekianzia nakiita International World Soccer Goalkeeping.
Okay.
Ndio kinaitwa hivyo. Watu wameshazoea pale kuita garden. Lakini mimi nakiita hivyo kwa sababu na form zake nazo. Makipa wote walikuwa wanaona kwamba hawapati nafasi, sisi waga tuka train. Halafu tunatengenezea timu mikoani. Tunawapeleka daraja ya pili, tunawapeleka daraja ya kwanza, tunawapeleka wengine mpaka Premier. Kwa hivyo Tuko mimi na mtu mmoja aitwa Mongonyo. Mongonyo yanauza majezi na mipira na kibaskeli chake tu. Ndiko niko naye kama katika kituo chetu kimoja. Yeye ndo anawa supply sana wachezaji kupeleka mikoani, mimi kazi yangu kuwa train. Yeye ana supply, mimi na train. Na
Sasa wakati unaendelea kwa ana supply wewe una train, lakini shida ni hiyo moja ambayo nimekuambia, magolikipa sasa hivi soko lao limekuwa hakuna.
kwamba
Sasa hivi wanakuja magolikipa kutoka nje. Simba na magolikipa wangapi sasa hivi kutoka nje?
sasa sawa.
Magolikipa wawili. Azam. Sasa hebu niambie hao magolikipa wanaenda kuuza wapi wakati timu zote ukiangalia Coastal Union na golikipa kigeni, watahitaji wageni wengine, utakuta Tabora na golikipa kigeni, utakuta sui Pamba sui wapi na golikipa kigeni.
Sawa.
Wapi utapata sasa kuwapeleka wachezaji wako? Au mazingira unaonaje?
Wachezaji wangu mimi nawapeleka daraja la pili, najua daraja la pili kila miaka unabadilika tu, makipa wanabadilika na daraja la kwanza unabadilika. Kwa sababu gani? Makosa hayo yashafanywa na TFF. Wenzetu Misri, kipa wa kigeni haruhusiwi kuingia ndani ya nchi yao. Wenzetu wale. Sisi hapa tukuweka kikomo. Yaani sisi tunachukua wachezaji wa ndani bona na makipa wa kigeni. Sasa hilo tatizo hilo huwezi kulitatua mtu mmoja mmoja. Liko ndani ya chama. Kwa hivyo sasa liko kutoka chama ndo wakae saa nyingine na vilabu vyote kwamba sikilizeni, makipa yenu mtawatumia saa nyingine mechi tano tano. Tano matadaka, alafu tano mwapishe makipa Tanzania nao wadake. Tano kwa sababu gani wa makipa wanawaleta? Kwa sababu mashindano ya klabu bingwa za Afrika. Sasa hizi timu zingine hazija qualify katika mashindano ya Afrika, lakini wana makipa wa kigeni. Hata Tabora tumeona. Tabora nao walikuwa na kipa Nigeria. Sasa hivyo inakuwa kama ndio mfumo. Mfumo huu makipa wetu wana blow. Hata mechi na Zambia, Alisalim kadaka sana. Lakini fikiria huko alikuwa daka kwenye ligi. Lakini kuna daka sana kabahatisha.
Alikuwa yuko pembeni kwa benchi.
Sasa huko kabahatisha ile mechi pamoja tumepita. Tukutana na Morocco anatufunga. Kwa sababu katika timu bora hapa Afrika sio ya Zambia. Wale Morocco, Senegal, bona matimu haya Misri.
Kwa unawaambia nini sasa hawa TFF ambao umesema tumekosewa? Tuendelee na mfumo huu au kukosewa kuna namna ya kujirekebisha?
Wakae wao TFF. Bona kwa sababu wameshindwa kuwazuia makipa wa kigeni kuja pata sababu waruhusu wawape masharti ya hizi vilabu vyao kwamba sio wadake mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi, kipa wetu sio timu ya taifa hapata taarifa za kucheza. Wao wanacheza kwa mpangilio. Kama wana mechi tano wanapewa huyo kipa wenu wa kigeni. Na mechi tano zile waangalie sisi ziko zingine ndogo, mechi ndogo ndogo. Kucheza Dodoma Jiji, si timu gani, hivi vitu vingine si vidogo dogo. Wapeni makipa wa Tanzania wadake. Hasa timu vigongo basi wekeni wa makipa wenu bora. Kwa sababu gani? Misri kwa nini wamekataa wachezaji wa kigeni wasiingie? Hawataki makipa wao katika nchi wadolole. Sasa ndio maana na wao wakitaka warudie mfumo wao kama wa Misri. Sivyo wanataka kuanzisha mfumo wao, wawape mechi tano tano, alafu wape na makipa Tanzania tano tano. Mimi mwenyewe Kaponda Mali nakupa mfano wa hai, kama watu wanapinga waje wanisute. Mimi Dida alikuwa anadaka bona wiki mbili Dida, wiki mbili Barthez, na wote wanaenda timu ya taifa. Wakati ninafundisha pale Yanga, nadaka hivyo, kama watu wanapinga, wanipinge humu ndani ya vyombo vya habari, watafute wapinge.
Dida na Barthez kipindi hicho.
Dida, Barthez na Kabwili, Simba na Yanga kada Kabwili, Yanga mfumo moja bila. Sasa fikiria wewe mtoto mdogo, mbona kada mechi kubwa kama ile? Mbona mimi nilikuwa nawafundisha? Kwa hivyo makipa wanataka kuwaleta, unaona? Wawaleta kidogo, wape mpango mechi tano tano. Adake mechi tano, mechi tano ape kipa Tanzania. Kipa Tanzania utakuwa wadaki kwa sababu gani? Makipa nje ishakuwa wengi sasa hivi. Sasa hiyo tunapoteza makipa yetu. Mechi kubwa kubwa tutacheza vipi? Na makipa yetu wapate nini mechi kama zile?
Wanasema washindanie namba, lakini imani inaonekana kama hawaaminiki tena. Ali Salim alicheza kwenye AFL na alicheza vizuri akilinda milingoti mitatu ya Simba, lakini mpaka leo hawezi kuaminika.
Ndio.
Ni kwamba sasa hao wameshapotezewa imani kabisa magolikipa, na wewe ndio unaowafundisha ili baadaye waje kuchukua hizi nafasi. Unafikiri kuna urahisi huo?
Urahisi huo kwamba TFF ndio waweke kikao, TFF waweke kikao kuamua mawili, makipa wa kigeni wasiingie. Misri ndio wamefanya hivyo.
Yaani tuwakatae kabisa.
Ndio, kwa sababu gani unajua? Watu ndio waleta makipa wa kigeni kwa mechi za klabu bingwa za Afrika, sio katika ligi ya ndani. Wao na klabu bingwa za Afrika kwa sababu gani? Wale ndio wanaonekana kwamba wao ndio wako level ya juu. Mimi sikatai, wako kweli level ya juu, lakini hata kama kwa level ya juu, bwana, wapewe mechi maalum, mechi tano na dakika wewe, mechi tano na dakika kipa wa Tanzania.
Manake mechi hata za ligi kama ziko 30, manake 15 15.
Ndio kusudi nini? Na makipa wetu wadake. Ali Salim kacheza na Zambia, kadaka vizuri, lakini Zambia ndogo hii. Afrika huko katika matimu makali Senegal.
Umeona Morocco, Misri, Algeria. Si unaona, unakumbuka hiyo? Sasa yale tukikutana na makipa wetu wana mazoezi, tutafungua nyingi. Kwa hivyo wakae TFF waweke mipaka. Kipa wa Tanzania, unaona, katika ligi za ndani, basi na yeye anapewa anacheza. Mbona mimi niko nabadilisha makipa? Kwa Dida na Daka, Bateza na Daka na Kabwili na Daka. Wakati mimi niko na coach pale Yanga. Na msimu ule Yanga ilichukua nafasi ya pili katika ligi. Mbona tulikuwa tuchukui 5-5 au 4-4?
Kwa hiyo unaona kama sisi kama ligi ya Tanzania lakini pia soka la Tanzania kama tunajikaba wenyewe yani.
Hatuwezi kama wenyewe kweli. Kwa sababu gani? Haiwezekani kipa wetu namba 1 wa timu ya taifa acheze. Ally Salim kwa daka Zambia hajacheza hata ligi ndani bwana. Sasa wewe unakaji gani ule? Tumeona kweli kafanya vizuri na tuliwafunga Zambia tukachekelea. Lakini ukimwita Morocco anatuua. Kwa sababu gani? Mshaka mtu bwana kipa atufungisha, hana confidence ya kucheza zile mechi 100%. Unaona? Kwa hivyo sisi hapa tuache ukilitimba wa kuleta makipa wote wa nchi za nje. Wakienea ligi nzima makipa Tanzania atadaka nani?
Kwa hiyo unataka warudi kwenye kanuni, maana yake kanuni ziseme kabisa kwamba tunataka magolikipa wangapi unataka mmoja apewe mechi au waje wote wapewe mechi au iweje unavyotaka wewe?
Kila timu ikiwa na makipa wa kigeni na makipa wa ndani hapa Tanzania. Kipa wa kigeni apewe mechi 5 na kipa wa Tanzania apewe mechi 5. Si mechi za ligi. Wao Simba na Yanga na Azam, wao wanaleta makipa wa kigeni kwa mechi za mabingwa wa Afrika. Si unanielewa?
Azam ina magolikipa watatu wote wa kigeni.
Ndio. Haya.
Simba sasa hivi na magolikipa wawili wote wa kigeni.
Ndio.
Manake hao ndo watapewa nafasi pia ya kucheza.
Ndio.
Sasa unasemaje, wabakie hao wawili au wabakie mmoja katika hao au waongezee wengine wapewe baadhi ya michezo?
Waweke kikao, washauriane pale ndani TFF kwamba tuwe tunawapangia na makipa Tanzania nayo wanaonekana. Klabu haipangiwi kwamba mnacheza nani. Mechi mtaona kidogo ina nafuu, wapeni makipa wenu au wengine wa Kitanzania wadake na wao. Sio nao wapate uzoefu. Lakini kipa kama unaweka moja kwa moja kwamba hachezi msimu mzima, unamuua. Ndio maana mimi pale nitoa mpya, wafuatilie tu Yanga ile kipindi tushachukua ubingwa mara tatu. Ubingwa tulishachukua mara tatu. Makipa nino Kitanzania, unaona walikuwa wanadaka mechi zote. Yule Dida kwa mara ya kwanza alicheza na National Al Ahly ya Misri. Kadaka hapa National tunafunga 1-0 na kule wale wakasawazisha goli lao mpaka penalty akapangua.
Akapangwa mpaka penalty.
Si Mtanzania yule. Sasa bora mimi niko najiamini. Kwa hivyo kwa nini hao makocha wengine wasijiamini? Kwamba hata makocha kwa kigeni waambie marais wao wa timu, waambieni makocha wenu mnapopanga makipa wenu wa kigeni, basi kipa nini wa Kitanzania ndio wanapata. Chagueni zile mechi mnazoona nyie kwenu nyepesi. Na sio mkachezee labda ugenini na mtafungwa. Chezeni hapa nyumbani. Sababu mkicheza hapa nyumbani uwanja si mzuri, kapeti ile, basi kipa yule atadaka.
Wanaweza kufanya hata geresha, si golikipa yupo, si mnalazimisha. Wanaweza kumchukua golikipa wakamwanzisha dakika 5 akamtoa akaingia mwingine. Kwani kuna shida? Tutakuwa tumewasaidia hata hivyo.
Hata au vingine mshampiga mtu sasa goli 3, sio napiga 3, napiga 4. Alafu kipindi cha pili, unaona kipindi cha pili kama dakika 20 bado dakika 25. Kwa hiyo 25 miingize kipa wenu Mtanzania, tuna yeye dakika apate ile confidence. Kuto kudaka kabisa mechi inafika mpaka 10 15, hasara kwa makipa wetu wa Tanzania. Bonge la hasara. Hasara kubwa sana.
Unaona Tanzania upande wa goalkeeping kwa miaka ijayo unaiona itakuwa katika hali gani kutokana na hali inayoendelea sasa hivi? Ni sehemu kama Tanzania imekuwa shamba la bibi ambapo golikipa yoyote anaweza akaja. Walikuja mpaka kina Kindoki hapa kutoka Kongo ambao kila mmoja alikuwa anashangaa ameingiaje mpaka kuchezea timu ya Yanga. Ina maana kama inakuelekea sasa inakuwa ni shamba la bibi, anaweza kaja mtu yoyote wakati wowote. Wewe unaona vipi kwa miaka ijayo hali itakavyokuwa huko mbele?
Kama hawajaweka vipimo vya makipa, huyo Kindoki huja kuja mikononi mwangu mimi. Fikiria mpaka mechi ya Yanga na Simba sikumpanga na alikuwepo pale. Kwa sababu tulicheza mechi moja Shinyanga. Oh, tulicheza timu moja ya kama sio stendi ni au Mwadui.
Sendi. Yeah.
Mpaka time ishatufunga 1-0. Nikamwambia kwanza sasa hivi wewe toka kaa nje, nikamwambia Kabwili trot. Akalia yule Kindoki. Hapo nikauliza kuna mtu mmoja anaitwa Ndama ndio sasa hivi ndio yuko timu ya Tabora. Nikamwambia mnahitaji makipa kama huyu, hayuko timu taifa ya Kongo. Alafu mnamleta kuja huku. Anaambia wewe si ndio kocha. Na wewe unafanya kazi gani?
Fundishe.
Mfundishe huyu.
Yeah.
Sasa nimemfundisha. Tumecheza mechi na Mungu kombe la FA. Kadaka kuliko nyani. Cross zote Yanga ilishinda 1-0. Kapangua ngoma kama 4.
Watu warudishe kumbukumbu zile kanda zile wakaenda Azam. Azam zile kanda zipo.
Kindoki huyo.
Kindoki kadaka sana. Pila kwisha mimi nikambeba mabegani nakimbia naye. Nazunguka naye yani kanilindia sifa yangu.
Wakati atoka kulia.
Kaya katoka kulia nikaja kumpa mechi nyingine akaja akafanya kazi nzuri. Ajabu. Mimi naondoka na yeye amemwacha kaondoka. Sasa nimemfundishia nini sasa? Namfundisha bila wanamwacha. Alikuwa si kipa si lolote. Anatema kama vile ana ugonjwa wa kiharusi, mikono inamtetemeka mnai. Nikamwambia wewe mfangu una matatizo gani? Mimi sikuelewi. Nikamwambia kocha mimi mbabe. Ukata ujinga atakupiga na makofi vile vile. Lakini msimu ule unaokwisha wakamwacha. Sasa mlimfundishia nini? Na mlimletea nini hapa Tanzania? Na wakati timu ya taifa ya Kongo hayumo. Wakanipa kazi kubwa kweli kweli kufundisha mikipa fukudaka ijui.
Kindoki huyo.
Akidoki.
Hebu sasa wakati hayo ya Kindoki, Pondamali, wakati ukidaka kuna mazingira ya magolikipa kupewa pesa au kuahidiwa kupewa kitu. Siku za hivi karibuni kuna neno linaloitwa maduka maduka. Ushawahi kuwa duka kipindi fulani au kuna mtu alitaka kufanya kuwa duka?
Mimi nakuomba kitu kimoja ndugu mtangazaji. Hii habari leo umepata nafasi kunihoji mimi. Viongozi wa Simba na Yanga, mimi nilikuwa naelekea sana Pan Afrika ujue. Pan Afrika ndio nilikuwa mimi mpaka nikaenda timu ya taifa Pan Afrika.
Ndio.
Wewe kawatafuta kawapigie wote simu yote kiongozi wa Simba wa Yanga, eti nani alimfuata Pondamali kwenda kumuonga hela. Mimi kwanza karateka. Kumfuzi kwa nje nje, wanajua ukija pale kung'oa kidevu.
Acha bwana.
Nakwambia miaka 5 nimecheza kwa Sensei Bomani Forodhani.
Unatisha watu sasa.
Ulikuwa mchezo wa kujihami kwenye ujana.
Sasa Pondamali utampigaje mtu wakati anakuletea fedha, minoti?
Nani? Nasema hivi, unaleta fedha sio unataka kunidhalilisha? Sasa mimi mwanamke, unataka kunioa?
Kwani mtu akikuletea pesa anakudhalilisha?
Anadhalilisha. Ngoja, unaambia uniletee hela alafu niachie timu ifungwe. Si unanidhalilisha? Mimi na performance yangu hapa. Mimi sina rekodi ya kufunga goli 3 au goli 5 hapa Tanzania hapa. Katika timu zao zozote zile. Na mimi nianza kuvuma wakati kwa Pan Afrika. Tulianza kuchukua mpaka ubingwa wa nchi hapa.
Kwa Yanga akakuchukua Pan Africa.
Tulianza utoto tulikuwa Pan Yanga Afrika. Baadaye katika B, alafu Yanga ikaja ikagawanyika kutoka mgogoro. Ndio tukaenda kuanzia ile Pan Afrika.
Pan Africa.
Lakini wakati wa Pan Afrika mimi ni kwa mtu. Ndio maana hata national team ilikuwa inaitwa kwa sababu gani? Usifungike ovyo ovyo. Huwezi kukumbatia tu ukapata goli 3 kirahisi rahisi. Shughuli itakuwa pevu.
Licha ya kwamba sasa hujawahi kuchukua mzigo, ila kuna watu ambao walishawahi kukushawishi kwa namna fulani. Bwana, labda nakupigia simu, bwana vipi vipi?
Walikuwa hawawezi. Mimi kwa mimi siko na kama hivi sio natania.
Yaani wewe hujawahi kupokea hata simu.
Hebu watafute wazungukie hivi vilabu vya Simba na Yanga eti mliwahi kumpitia Pondamali alafu akachukua mzigo. Walikuwa wajua mimi sina dini. Sasa ndio maana najua ukienda pale kama unataka kuchukua kareti za video za kwenye videvu, njoo na hela zako. Utakwenda mbio na hela zako.
Kwa Pondamali ni mbabe.
Mimi nakwambia sikutanii, watoto wanajua maana hata nje cha mpira nilikuwa napiga sana marefa. Nani hajui? Nani hajui nilikuwa napiga sana marefa. Mimi karateka. Kama mtu atakula basi ngine muombe hela mimi nitamuomba. Mimi kutoka kugombana mimi sikingi ngumi. Naacha video wazi, huyo kutana navyo kama chikisu au kihoka au utakutana na ile panga shauri yako.
Kumbe mwili wako ni kuna kisu, panga na kioka.
Yani nikaza mkono hivi umeona? Huu mkono una vidole Kiswahili, kimpiga mtu kwenye tumbo, anaweza kama vile umempiga sime la Masai.
Acha bwana. Utumbo wote na tetemeka.
Alafu kama unaona hilo kwa bei kishoka hichi. Hii kwa kishoka hapa watu wanaona hichi kishoka. Ukipiga cha hapa, tap panachanika.
Panapasuka.
Alafu unaona ukipiga cha hapa. Unaona sasa hichi inakuwa sasa kakutana na nini kama na mpini wa shoka. Hichi maana ukimpiga hapa unaongeza kidevu hapa. Hii.
Ila nyie mnaongeaga hivi, mkutanaga na vijana wale wa mtaani kule. Mnahadithiaga wenye, bwana nimekabwa bahati mbaya bwana. Haijawahi kutokea hapa pengine umekabwa.
Sasa mimi sijakabwa na watangaza kwenye radio. Wakiniona wanikabe, sijakabwa mimi. Sijakabwa, sitanii. Pale mimi Dar es Salaam hapa, mimi sijakuja. Nimezaliwa Ilala, mama kazaliwa Ocean Road, sasa hivi mimi nakaa Magomeni. Wasela wote waniona, mshikaji vipi mshikaji? Mimi nasema sawa. Tena unajua wakati mchezo ule unataka uwe mpole. Mimi kwa mpole sana, sawa bwana. Ukiona kama zezeta, ila sasa usinivae. Ukivaa utakwenda polisi, mimi sijakwenda kushaki polisi. Hata siku moja kugombana.
Yaani unapigwa unakimbia mwenye polisi.
Kama hivi watakwenda wenyewe kwa polisi, mimi siendi. Nasema hii leo na radio tunasikia na TV wanaona. Mimi nimesha mchezo ule wa kujilinda, self defense kwa Sensei Bomani Forodhani. Mtu aliyefanya naye michezo hiyo aitwa Seba Mwanangulo. Seba watu wanamjua mpaka leo karateka. Yuko Tabata huko. Mwanangulo ndio tuko chuo kimoja. Ila ukinichokoza mimi nakutana afu nacheka tu. Kwa sababu gani? Lengo Kwamba mimi sikukuchokoza, lakini unanichokoza. Ila mwisho ya matukio haya tutaelewana vibaya. Maana utakutana
Katika kujihami, ukitaka kunivaa mwilini ndio utajua kwamba mimi ni mbaya kiasi gani.
ukinishika mimi nitavogeuka, utakuwa hujui. Ukikutana na kichwa ta shauri yako, ukikutana na kiki ya kifuti shauri yako, bado sijatumia mguu au sengine nikataka kupeleka. Kwa sababu kuna mikono nitakwenda kupiga makofi hivi, watu wanaangalia wananipiga makofi labda wananishangilia, kumbe wewe ndio nakudanganya.
Sawa, wakati tukizungumza hayo, kwa sababu ulikuwa golikipa mkubwa na Manula pia ni golikipa mkubwa, hebu niambie unasikiaje kile kitu ambacho kinaendelea mpaka dakika kwa Manula na nini kifanyike?
Kubwa ndio.
Umezungumza kwamba auzwe, umezungumza kwamba atolewe kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Jinsi ambavyo unaona, maanake hata meneja yake katweet, alitoa ujumbe kuhusiana na kwamba ataenda labda kushtaki kwa sababu ni kama anataka kuua kipaji chake.
Ndio.
Nini kifanyike sasa kwa kusaidia kipaji cha Manula kiendelee kukaa, ukiachana na swala la kupelekwa kwa mkopo na nini, Simba wenyewe afanye nini?
Mimi kwanza kuambia kitu kimoja. Simba ni klabu kubwa sana. Simba nikisema klabu kubwa sana, viongozi wao mimi naona kabisa wana maana na wao wabunifu. Na ukiwa kama wabunifu basi hebu wakae kitako. Waangalie tutamuokoaje huyu mtoto. Kwa sababu ni mdogo sana kwao. Ni mtoto wao kabisa. Wakae kitako tuwaone bwana, huyu ni mtoto wetu. Alitufanyia mambo makubwa mengi tu. Yeye wakati Simba anafanya vizuri. Sasa tumfanyeje tumuokoe kipaji chake kisife? Hiyo mimi nawaomba wazee wa Simba, naomba mimi mwenyewe kama mtoto wao vile vile. Sababu kuna watu wazee wamenzidi sana mle ndani wa viongozi wa Simba. Sasa kwa hivyo sio kama nawafundisha kazi, ile tu katika mimi mwenyewe nilikuwa mwana michezo, nilikuwa nafanya ualimu, naona kwamba kwa nini kijana mwenye kipaji kama hivi tumpoteze. Kwa hivyo wakae tu kitako waone basi wamtoe kwa mkopo, au kama sio kwa mkopo basi wao wamuuze, lakini wasimwache season hii akakosa timu. Mimi nitakuwa najisikia vibaya. Kwa sababu gani? Nikipa mwenzangu na makipa wote sisi ni ndugu. Lazima tupendane.
Kumfanyia hivyo anamfanya kama anamfanyia unyama hivi.
Itakuwa haipendezi kwa sababu unyama unyamani, lakini nilivyosikia Simba isio kwa Manula, ile unyama unyamani Simba kumfanyia Yanga ndio inapendeza, lakini sio unyama unyamani kufanya Manula. Mimi ndio sijisikii vizuri.
Ulishawahi kukaga na Manula ukazungumza naye, yeye kwa hisia zake pengine anazungumzaje?
Manula mwenyewe nakutana naye mara kwa mara, anatoka sasa, anatoka kwenye mazoezi ya gym, anapita na gari yake hapa, anasimama pale, tunaongea sana. Na nishakutana naye chini mara tatu. Na ananiambia kabisa kwamba haya mambo father yametokea tu kipindi hicho kwa sababu nilitoka kuumia. Kwa hivyo natoka kwenye mazoezi ya gym, najiweka tena fiti, lakini nitarudi tena ulingoni. Mwenyewe ananipa maneno ya kujipa moyo. Kwa sababu nikaona basi kama mwenyewe ajipa moyo namna hii, basi tutakuwa tuko naye tu. Sasa mimi naomba tu viongozi kama kuna jambo lolote kama hata walikuwa labda akawakosea wamsamehe, lakini wamwangalie katika mauli kumuuza kabisa au kumtoa kwa mkopo. Lakini hivi akikosa
Mambo kama haya yakatokea, pengine mvutano huku na huku, ukatuhumiwa kwamba labda umenunuliwa, yani umepewa pesa na vitu kama hivyo. Ishawahi kutokea au ukashuhudia hata mtu wa karibu kipindi unacheza?
kwanza, mimi wakati nacheza mpira, narudi tena kuambia ndugu mtangazaji, sijawahi kushutumiwa kwa kuuza mechi yoyote, na sijawahi kutokea na mtu yoyote kunifuata. Walikuwa wanajua kabisa huyu karateka. Akija mtu na hela yake basi watamkuta ya yuko chali, nitakata stendi zenyewe na nitang'oa kidevu na hela zake atakwenda mbio mwenyewe. Sikutanii. Waulize wazee wote wa zamani wanajua kabisa Pondamali kwa kipa mmoja top sana katika nchi hii. Lakini mbona ana vibweka vingi? Na niko mpaka watu wengine wakafikiri mimi navuta bange. Mimi tangu kuzaliwa sijawahi kuvuta bange hata mara moja. Wakitaka waende wakanipima hata damu. Mimi sijawahi kunywa hata bia. Hebu fikiria mimi mtu aina gani? Sasa mimi nilikuwa mchawi tu, nilikuwa na ilizi moja kubwa sana. Hapo ile ilizi ile wewe ukitaka kupiga ile goli hata ulioni. Basi mimi niko kazi yangu hivyo, watu wanacheka, wanafurahi, lakini sio eti kuletea hela. Hela sijawahi. Waulize zote soko mjini humu. Watafuta wazee wa Simba, wazee bwana, eti bwana mimi kumpata hela. Hata kama bwana
Lakini maneno hayo mara nyingi wanazungumzwa tu ndani kwa ndani, anakuwa hayana ukweli, yani maneno tu watu wanazusha tu, au unasemaje wewe?
ukweli unajua nini? Yule aliyotoa hela kama ameshatoa kapeleka, mbona baadaye sasa ajitokeze akasema mimi ndio nilimpa hizo hela? Na kwa nini asipate evidence? Apige naye picha, anampa mzigo, anampiga na picha, bwana huyu tulimuonga picha hii hapa hii, na wakati ile bungutu wanampa. Hata kama unamtumia ndani ya mtandao, ile namba ya simu yake ile kitumia kwenye mtandao, si unauliza tu posta tu bwana, katika mtandao uliingia hela za kiasi hichi. Sasa unakuja inaenea tu. Basi kama kuuza watu wangekuwa na magorofa basi.
Hivi mfano kwa timu ambayo ilifunga Simba Timu ya Yanga ambayo ilifunga Simba kumfunga Manula goli 5. Unaweza ukamlaumu mtu mwenyewe kwamba alifungisha au Yanga ilikuwa bora ndio maana ikaifunga Simba.
Sasa sikuongelea ubora. Wala sio kama Yanga labda sasa ndio walifunga Simba kwa sababu Yanga labda walikuwa bora labda 100 kwa 100. Mimi nimejua pale magoli yamefungwa kwa udhaifu wa goalkeeper. Hamwezi kumpa mechi crucial, wazungu wanaita crucial match.
Muhimu sana.
Simba na Yanga na kipa katoka kuumia hajacheza friend match yoyote. Unaona? Yule hajacheza friend match yoyote. Kawaida lazima kipa atafuta friend match hata tatu.
Ili awe smart.
Awe yuko vizuri kwa mechi iliyokuja. Sasa yule hana mechi hata moja. Halafu nampa mechi ya tano ya jadi eti anasema huyu mzoefu. Kule football uzoefu hausaidii. Kama uzoefu basi hata Messi alikuwa mzoefu. Sasa Messi hivi ukiweka leo Yanga nasema Messi ngadaka.
Lakini makosa si makosa alitoka kwanza kwa walinzi mpaka kumfikia golikipa, maana yake kuna watu walifanya makosa huko.
Sasa ndio lakini haiongelewi sasa hiyo kama walinzi walifanya makosa, wanamwona goalkeeper. Na utamfikiaje goalkeeper bila kupita walinzi? Lakini haiongelewi tena hiyo walinzi, wanaongelewa kipa. Sasa hii kuonea tu makipa. Kwa sababu lazima ipite defense ndio umkute kipa. Kipa hana friend match hata moja. Kata kuumia ana miezi 6, ona kakaa bench. Anafanya mazoezi mwezi mmoja mnampa mechi hiyo. Alikuongopea nani? Hakuna duniani mambo kama hayo.
Ponda Mali tumalize, wapigie kibao afu tumalize kabisa. Mimi naondoka na kuacha wewe hapa. Wapigie kibao afu
Maliza pale iko bakia. Tanzania inazizima katika ili lazima. Sisi tunakupa hongera, tunakupa hongera kubwa sana kwa jinsi unavyopambana. Wananchi wanakuamini, wa mjini na vijijini, wanainamisha vichwa chini, wanakusikiza kwa makini. Mama anasema nini? Ai, mama anasema nini? Ukinizingua takuzingua. Wewe kijana, mimi tutazinguana. Hakuna kitu chepesi chepesi katika dunia mama. Sio usiku sio mchana, kichwa kinauma sana. Sio usiku sio mchana, kwa jinsi unavyopambana hakuna kurudi nyuma. Wewe ndiye mama, kuwa mkali kuliko jana. Sisi wote watu wote miguu sawa, hatutaki kupagawa. Hey, ni nani? Nini? Nani? Hey, nani? Naye besti wangu hapa kaandika funga mtaa. Ona, njoo niambie jina lako wakusikie mwenyewe. Njoo niambie ndani ya maiki. Niambie. Huyu anaitwa Jembe. Jembe ile ndio DJ wangu leo la zamani katika maredio yao. Jembe, Jembe njoo. Jembe. Huyu naambia watu wa muziki, huyu mendo anipa tafu ya kila kitu. Jina lake Jembe huyu. Kimuona simshangae. Mimi sasa hivi mwanamuziki. Nimetoa mpya, nishakuwa kipa tu mataifa, shada ligi ya Tanzania. Sasa nataka nikifa niwe mwanamuziki. Kwa hivyo naye best wangu anaitwa Jembe, huyu ndo ananipa tafu kwa sababu hata Shole Mwamba, huyu rafiki yake Shole Mwamba tabia rafiki yangu. Kuna collab nitafanya Shole Mwamba kwa sababu nishafanya na Msaga Sumu, kwa hiyo nataka kufanya Shole Mwamba. Kila kitu kimekamilika. Nasema hivi, mimi dokumenti zote sasa hivi ninazo na vibali vyote kutoka kule BASATA ninavyo. Mkiniona majukwani msaigae na kata viuno paka kasingiziwa. Na sasa hivi nakuja kivingine, nikifa mkanizike kama mwanamuziki. Mie ukocha na kocha asubuhi tu niko garden pale na makipa wote, lakini usiku nawanga kama mchawi na kuwa pale ndani ya Singeli. Singeli bwana itaniua.
jitambulishe. Jitambulishe.
Jina nini? Nitambulishe jina langu au nini? Jina langu mimi la kimuziki au nitaji?
Jina lako kamili na la kimsingi.
Watu wanazoea Juma Ponda Mali Mensa, lakini mimi najulikana kama JPM. Ona baba lao kubwa la muziki. Hawa watu wa Singeli nitakuwafundisha mashairi. Wasikize mashairi noimba. Situkani ngoma hata moja. Mama Samia alisema watoto walipata mimba watarudi shuleni mashuleni. Nitunge ngoma nyingine mpya na iko tayari. Naona kiza japo na macho. Huyu mtoto nampa kila takacho, kinachomponza smartphone. Anapata mimba za utotoni. Hizi mimba za utotoni wamfunika tambala machoni. Hizi mimba za utotoni, mambo mazuri hayaoni. Shughuli ana leo hapa mjini shule, hakuna vitu vya bule bule. Hapa mjini shule hakuna vitu vya bule bule. Watoto wangu kwanza tulia, sitaki mastarehe zote za dunia. Watoto wangu kwanza tulia, naombeni wote tafadhali, mambo wengine ni hatari. Ai, naombeni wote tafadhali, mambo wengine shughuli ana leo, shughuli ana ile dude kubwa lingine la mama mzee, nachinja. Nataka kuwaonyesha watu mistari ipo bila kutukana. Mimi nimekuja kwenye kazi hii, sikuja kubahatisha. Sio ngoma yangu ile tu ndio nafikiri najibahatisha. Kumbukeni fuka niko Sikinde bendi kabisa. Nitoa kabisa.
Bora usioni bahati bila ya kufanya kazi. Yakala wako tena sikumbusha ya zamani. Juma Pondamali alisema dua la kuku wango alimpati mwe asilani. Mwe yuko kileleni anaambaamba angani, mara Tanzania bara, kesho huko Kisumu. Kipumzika kidogo, yuko Pemba mikufu. Ile goma leo nilipigaga Sikinde. Mimi kutunga kwanza leo. Naambia na magoma 50 mpaka sasa hivi ngoma rekodi na ngoma 10 tu na ngoma 50. Asanteni sana watu wa Singeli, nakuja mimi.